Sisi tunahitaji majibu kutoka kwenu wataalamu, na nyinyi mtujibu hivyo mchakato, na sisi tukawaambia wananchi kuna michakato kama mnavyotujibu. Ni bora mkatueleza tu kwamba REA hii imejitoa. Kwa mimi swali langu niombe tu kwa nani, katika kata yangu kuna vijiji viwili vimepitiwa line ya umeme kutoka Rwamgasa kwenda Katoro, lakini hakuna transformer kijiji chochote. Kwa hiyo sina umeme, wananchi wanapiga kelele, na siku moja wameanzisha zani ya kukata hata nguzo za umeme waangushe. Ni lini sasa vijiji hivyo vinaweza kufungia transformer ili wapate umeme?
Kandarasi na REA ili vijiji ambavyo havijamaliziwa umeme ongezeko ili vimaliziwe. Tukawa tumemuelewa. Lakini mwisho tena akaja akasema vijiji vya Ntinachi na vijiji vyote vya Nyawiliwilwa na ambavyo havijamaliziwa nyongeza ya umeme viko kwenye bajeti kuu ya taifa ya kumaliziwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, labda mimi niombe tu, TANESCO wao ni shirika, lakini sasa TANESCO wanakuja kisera sera na kichama. Hapa tushike lipi, Mheshimiwa Mwenyekiti? Kwa sababu na sisi haya hatuyabuni humu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe shahidi kwenye kata yako, liko tatizo la umeme na sehemu zote za madiwani hawa. Tushike lipi la kuambia wananchi? Kwa sababu sisi tuko humu kwa ajili ya wananchi, lakini na wao shirika wako kwa ajili ya wananchi kutoa huduma na serikali. Sasa tuwaombe TANESCO, kama hawana majibu sahihi kutoka serikali kuu au Wizara ya Nishati na Madini husika, basi waandae majibu. Baraza lijalo watupe jibu moja. Kama tunasubiria bajeti ya taifa, tusubirie bajeti ya taifa. Kama tunasubiria REA, tusubirie REA. Leo ni miezi 9 tunaambiwa REA wako kwenye mchakato, REA wako kwenye mchakato. Lakini wananchi ndio wanaotusumbua kwa sababu ni haki yao ya msingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, na sisi ndio wasemaji wa halmashauri hii na wananchi wale. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuwaombe tu awamu ijayo watuletee jibu moja. Tumehama kutoka kwenye REA, tujue tumehama. Tunasubiria REA, tujue tunasubiria REA. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Kutafuta mkandarasi unaendelea, lakini niwahakikishie waheshimiwa madiwani, michakato hii ambayo iko kwenye mpango kazi wa REA awamu ya tatu ni lazima itekelezwe kwa sababu iko kwenye mpango wa serikali wa utekelezaji. Kinachosubiriwa ni mkandarasi, na mara atakapopatikana mkandarasi kazi itaanza mara moja, na ndani ya mwaka huu miradi hiyo inatakiwa iwe imeshaanza utekelezwaji. Kwa hiyo tunatumaini, ndio maana tulieleza pia, kwa sababu waheshimiwa wabunge wako hapa wanafahamu mchakato ulivyo, wangeweza pia kutusaidia mchakato umefikia hatua gani, lakini tuhakikishie kwamba mchakato huu unaendelea na miradi hii ni lazima ianze kutekelezwa ndani ya mwaka huu.
Ambieni tu ukweli, lakini ukituambia baada ya mwezi fulani, wananchi unampa matumaini ambayo hayapo. Na mimi niombe ili vikao vyetu viwe rahisi, tunapopata maswali yanayoenda kwenye hizi taasisi, ofisi ya mkurugenzi, wapelekeeni wakajibu, watuletee kama tulivyojibu sisi, ili kurahisisha kikao chetu. Yaani waje wayajibu, sio kualika tu, waje wayajibu. Yaani tukishawapa maswali muwapelekee wakatujibu. Lakini tusigombanie fito engineer, wote tunatumikia wananchi. Na nyinyi kama TANESCO Geita mnalo jukumu la kuisukuma wizara kwamba lini hivi kweli hata mkandarasi miezi 6 watu wanatuona hatuko serious sana.